Karibu kwenye mchezo mwingine, Chipukizi United wakishuka tena dimbani kwa mara ya pili kutafuta chochote kitu, na mara ya pili tena ikawa ni dhidi ya Tusker akishinda 2-1 mwaka 2013.
Kombe hili la Mapinduzi kwa maana ya maadhimisho ya miaka 60, na huu ukiwa ni mchezo wao wa pili, mchezo wao wa kwanza
Kikosi cha Chipukizi kiangalia na mchezo uliopita, sio ni mabadiliko makubwa, wakibadilisha mfumo tu. Leo wamekuja na 352, wameweka mabeki wa kati. Azam FC na wenyewe, angalia kikosi kilichoanza hakina mabadiliko makubwa, tukisubiria filimbi tu ya mwamuzi Simba na mwana kwa filimbi hiyo ndo tunakwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Chipukizi United kutoka Pemba wanacheza na Azam FC kutoka Dar es Salaam, mitaa ya Mbande Mbande Chamazi kule, wakikutana hapa, kila mmoja akitaka kujiweka sawasawa kwenye kundi lake. Endelea kuenjoy, ongeza sauti. Kipre katikati yao anacheza watu, anaingia nao ndani. Kipre kwenye nafasi, Kipre giza tanduku, mwamuzi anasemaje? Kona.
ni kona ya kwanza wanaipata timu hii Azam. Angalia 1-2 nzuri ambayo imechezwa, lakini ndivyo hivyo tena, utulivu na uimara wa safu ya ulinzi kwa upande wa timu ya Chipukizi unawafaidisha.
Ayubu Lianga, Yannick Bangala cheza kule na Alassane Jao, anaweka kwenye njia tena kwa Lianga. Lianga na moja, ingiza tena kwa Alassane Jao. Alassane Jao! Alassane Jao anawatanguliza Azam FC dakika ya 12 tu ya mchezo. Gonga moja mbili zile ikamkuta, hakuwa na ajizi na golikipa tayari alishavutika upande, wanaandika
Namna ambavyo pasi aliipiga Ayub Lianga, unaweza kusema aliitegemea kuipokea Alassane Diao katika eneo zuri, anaitanguliza timu hii ya Azam,
James Akaminko anaondoka nao, Yannick Bangala anaitupa kwenye njia kule, penetration maridadi sana ile kwa Ayubu Lianga. Ukiambiwa amekosa unaweza ukakataa, lakini ndio kweli, mpira umepaa juu ya lango.
lakini mlinda mlango pia lilipunguza lango vizuri.
Anatoa pasi afu anataka tena, yani pasi aliyokupa kama unaona inakushinda, ina moto moto hivi ndani ya boksi, ameshindwa na alikuwa onside namna gani Chilambo.
Si shaka ubora wake umekuwa unawasumbua wachezaji wa timu hii ya Chipukizi, ndio maana wanaamua kutenda tenda makosa.
Ukimtazama tu kwenye bukta yake anakuvuruga, maana bukta namba 15 ila jezi yake namba 13. Wacha twende naye mgongoni 13.
Na ukiangalia timu hii ya Azam namna ambavyo wanacheza,
Imepenya nzuri sana ile kwa Chilambo ndani ya box, imepenya nzuri Chilambo, la haula, ni kona, lakini nafasi ya pili kwa Nathaniel Chilambo.
ukimwangalia Nathan Chilambo, miongoni mwa kitu ambacho anakitumia sana kama advantage ni blind side ambayo walinzi wa timu hii ya Chipukizi wanashindwa kuiona. Anatengeneza nafasi nzuri ambazo zinawapa faida.
Tusubiri na kuona. Piga chini chini ile, wanacheza na gonga mwame, anarejea Chilambo kwenye boksi, Chilambo anaizungusha paa juu ya lango.
Unaweza kusema si bahati. Angalia mpira alivyopiga ule ulikuwa unatambaa tambaa tu, mlinda mlango alikuwa tayari, anabaki tu kumwomba Mungu.
George William akiwa amesogea juu, cheza ndani kule, anawekwa chini, lakini mwamuzi anasema tukio limefanyikia nje area. Ila si tukashazoea kwenye 18 kwenye lugha zile za kiuamuzi pale. Mansuri Ali, naam. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa New Amaan Complex hapa Unguja, mtu atakapokabidhiwa ndoo, na kwa filimbi hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 nyingine, wakati ikiwa ni za kipindi cha pili sasa. Chipukizi United dhidi ya Azam FC. Elekeza kwenye lango la timu ya Azam FC inatumbukiza kubwa ndani huku na Kazuri Alassane Jao amekuja huku kuokoa. Pigwa ndani kule, pigwa bunduki moja amana, anaiweka kwenye njia, watu washindane mbio kule. Sasa Lianga kwenye boksi, babatiza bado anaitupa tena ndani, nafasi ile, goal kick.
Pasi ambayo ni yenye macho, pasi ambayo Ilikuwa ni ya kiufundi kweli kweli, lakini umaliziaji wa timu hii ya Azam
Kiweka mrefu ndani huku, ameupata Lassane Diao ndani ya boksi. Lassane Diao cheza na babatiza kwa goalkeeper kwenda nje ni kona.
umempa tabu Abdul Mahfudh, lakini ubora wa mlinda mlango pia tuwakumbushe tu.
Jana Azam akigonga energy drink safi burudani. Ibu Hashim pia yupo, CEO wa timu ya Azam FC Abdul Karim Amin Popat. Ngoja tuone, naona Kipre anatoka, Dube anatoka, ndio Navarro. Franklin anachukua nafasi ile akiamua kuitoa timu chini kule. Sasa anavuka mstari wa katikati, anafutwa ile advantage anapewa. Desh maridadi sana ile Navarro anajitengea, Navarro cheza na kamata goalkeeper Zuberi Foba.
Mlinda mlango alikuwa tayari ameshakaa kwenye eneo zuri.
Positioning ya goalkeeper Suleiman Saidi bado imekuwa bora, anawekwa mtu chini, mwamuzi anasema hata hamna kuogelea, nyanyuka tuendelee. Control maridadi kabisa Franklin ameshajua sasa, anawaambia subirini, mnataka udambu udambu, haya. Navarro cheza na ukamata goalkeeper
Ni jaribio lake la pili, namna ambavyo alivyo makini katika lango ni faida pia.
Akaminko anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga tiktaka ile na kwenda nje. Alitaka kupinduka nayo ile Alassane Diao.
Alitaka kupiga acrobatic kick, lakini timing hazikwenda sawa sawa.
Akaminko wamepoteza mpira ule Azam FC. Mtu anaiomba piga shuti la mbali, imekuwa ni papara yake tu Halfani Abdallah.
Lakini ndivyo hivyo tena, walinzi wawili kwa watatu, lakini wameshindwa kuwa na utulivu.
Narudisha nyuma tena kwa goalkeeper. Naam, filimbi ya mwamuzi wa kati Mohamed Simba Hamisi ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika mchezo wa kundi A. Mimi ni Pascal Kabombe Chipukizi.